Wakati vijana wakizidi kuamini katika kupiga picha kwamba wanaweza wakapata hela, naam, picha hii ya mwanamke akinyonyesha mzee ndani ya sela aliyokuwa amefungwa iliuzwa takribani euro milioni 30, yani sawa na bilioni 69.5 fedha za Kitanzania. Picha hii inaweza ikaonekana ni ya kawaida, lakini ina rekodi kubwa ya historia nyuma yake. Mwanaume unayemwona amefungwa hapo ni maskini. Alihukumiwa kifo cha njaa kwa kosa la kuiba mkate kipindi cha utawala wa Louis huko Ufaransa. Huyu mwanamke alikuwa ni binti yake pekee ndiye aliyeruhusiwa kuingia na kumtembelea selo. Aliruhusiwa kumtembelea kila siku, lakini kwa zuio kubwa kabisa la kutokuingia na chakula katika kumuona. Baada ya miezi 4 kupita, huyo mzee alikuwa bado mzima na hata dalili za kupungua uzito hazikuonekana. Mamlaka zilitatanishwa sana na hali hiyo, ikabidi waanze kufanya upelelezi kwa mtembeleaji wake. Jambo lililowashtua katika upelelezi huo ni kwamba walimwona binti huyo akimnyonyesha baba yake mpaka anashiba kabisa. Mjukuu akishiriki ziwa na babu yake ni jambo ambalo liliwasajabisha, kwa kuwa mwanamke huyo alikuwa naye ana mtoto. Majaji walitambua ukaribu na upendo wa juu kabisa wa binti kwa babaye, wakamsamehe baba huyo na kumwacha huru. Hii ni JM Online TV. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili kupata video kadha wa kadha na historia nzuri zaidi ya hizi. Ulikuwa na Misawe Peter Sawe. Chao.